Katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM, leo katika halmashauri ya Chunya na kata ya Matundasi wameadhimisha siku hii katika kijiji cha Itumbi kwa kupanda miti katika
Uwanja wa Itumbi, yani Itumbi Stars, ambapo ndipo sherehe hizo zilipofanyika na kufanya usafi katika zahanati ya Itumbi na shule ya msingi Masache kama sehemu ya kuwaenzi waasisi wa chama hicho.
Baada ya kumaliza kupanda miti katika uwanja wa serikali wa Itumbi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiongozwa na mgeni rasmi diwani wa kata ya Matundasi Mheshimiwa Kimo Choga, hatimaye pia walirudi na kufanya kikao kidogo cha ndani ili kukumbushana 1 2 3 kupitia chama chao.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara baada ya usafi na upandaji miti, diwani wa kata ya Matundasi ambaye pia alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo amewataka wananchi waliovamia uwanja wa shule na hawataki kuondoka wala kuachia maeneo hayo kuacha mara moja, kwani ni mali ya serikali na hayapaswi kujengewa makazi bali ni kwa ajili ya michezo mbalimbali.
Tutahakikisha kwamba tunaulinda ule uwanja usiendelee kuharibika na usiendelee kuharibiwa na kuingiliwa na mtu aina yoyote. Afisa mtendaji wa kata, bahati nzuri huko hapa. Itakuwa ni aibu tunazungumza hivi, lakini mwisho wake, kesho yake tunakiona kile ambacho tulikisema hakitekelezeki. Kwa kweli, kwa hapo na mimi sitakubaliana nalo. Nikuombe katika hili ambalo tumeazimia na hili lililofanyika, tutakuwa bega kwa bega, itakuwa jicho kwa jicho kuhakikisha kwamba wale wote walioambiwa waondoke pale na wanaondoka.
Aidha, ameongeza kwa kuwashukuru viongozi na wadau wote wanaotoa fedha zao mifukoni kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa shule ya sekondari Masache.
Ndugu Ndamo, kwanza yeye kama mwenyekiti alitoa pesa yake kutoka mfukoni mwake shilingi milioni 1 kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa sekondari ya Masache kupitia kile kikao. Lakini tulikuwa na mdau mwingine Jumasile kupitia kile kile kikao, naye alitoa pesa yake taslimu shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasukuma tunaendeleza ujenzi wa ile sekondari. Hatukuishia hapo, tunaye Kisosola naye aliweza kutoa pesa yake kwa ajili ya kuendelea. Nadhani alisema atapeleka kwenye kamati kiwango ambacho atakitoa ili mambo yaendelee. Lakini bado tutaunda task force ya kuhakikisha kwamba tunawazungukia wadau mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusapoti ile sekondari tuweze kuikamilisha. Na kwa bahati nzuri katika mzunguko wa kwanza karibu milioni 2 kwa siku moja zilipatikana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaanza ile miundombinu ya uendelezaji wa sekondari ya Masache.
Naye mkurugenzi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matundasi Bitatu amekemea vikali wale wote walioanza kufanya kampeni za chini ambazo ni nje ya utaratibu wa chama hicho kuacha tabia hiyo mara moja, kwani itawakosesha sifa ya kuwania nafasi ya uongozi.
Naomba nitoe rai, natoa rai ili mnaloongea leo ndio majibu yatakayokuja kutokea baadaye. Endelea kupita pita, kanuni zetu zinaongea. Anayepita na kuendelea kuwachafua wenzio kufanya kampeni baada ya muda hatateuliwa, hata kama atakuwa mzuri. Sasa endeleeni kupita pita, nimewaona kama mkurugenzi na ole wenu.
Mimi ni Ezra Mwangoka, nyuma ya kamera ni Rasti Sina, na hii ni Ambwene Media.